Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Msafara wa Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam ni msafara mkubwa, na kama tunavyofahamu Sheikh Alhadi Musa Salim ndiye shekhe wa Majlisul A'la li Shu'uni al-Islamia Tanzania, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Kwa hivyo ni kiongozi wa juu, anapofika anakuwa na msafara wake. Kwa hiyo kwa protocol ambayo tunayo kiuongozi, kwa nafasi yangu kama amiri wa Umoja wa Hadhiri wa Kiislamu Tanzania muda huu ni kumkaribisha Sheikh Swedi Mkiza ambaye ni mmoja miongoni mwa ulama waliofungamana na msafara huu. Kutokea kwake itakwenda protocol mpaka kufika kwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Sheikh Swedi Mkiza, tafadhali mashkura.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani kumtakia kiongozi wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza niwapongeze kwa mahudhurio, lakini wapongeze kwa wale waliowaalika, kwa sababu mwaliko huu umeonyesha ni jinsi gani ushirikiano tulionao katika nchi yetu tukiwa Waislamu na wengine ambao sio Waislamu. Niwapongeze kwa hilo. Nijitambulishe kwanza mimi kwa nafasi nilionayo ili mjue Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam amefuatana na nani na kwa nafasi gani. Mimi kama nilivyotambulishwa ni Swedi Twaibu Mkiza Swedi, ndiye imamu mkuu wa msikiti ulioko Kinondoni, Masjid Swalihin maarufu kama Block 41. Lakini pia ni mjumbe wa baraza la mashehe katika wilaya ya Kinondoni na tuko chini ya shekhe wa mkoa katika nafasi hizo. Lakini ipo nafasi nyingine ambayo nilionayo ni katibu wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Dar es Salaam. Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Dar es Salaam ndiyo inayounganisha watu wote wa dini, viongozi na wale ambao wanajitahidi kufanya kazi ya dini. Kwa hiyo mimi ndiyo katibu wa mkoa. Kwa nafasi hiyo, kwa nini nimekuwepo hapa? Kidini niko hivyo kama nilivyoeleza, lakini kimjumuiko wa jumuiya za maridhiano, kamati za amani, bado shekhe wa mkoa sina namna ya kumkwepa. Shekhe wa mkoa ana nafasi kubwa mbili. Nafasi ya kwanza ni ya kidini, nafasi ya pili ni ya muunganiko wa dini zote zilizoko katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini zilizoko taifani. Muunganiko wa kwanza ni kamati ya amani ambayo hushirikisha maaskofu, wachungaji na viongozi wengine wa dini za Kiislamu na zisizokuwa za Kiislamu mbali mbali. Lakini pia ni mwenyekiti wa taifa wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Mwenyekiti wa taifa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Kwa hiyo hii ndio nafasi kwanza iliyomleta hapa. Swala la shekhe wa mkoa limemleta hapa kwa sababu ndani ya mkoa huu ndo hili jukwaa tunalitumia. Kwa hiyo ni shekhe wa mkoa. Kwa kabla hajakaribishwa niweze kuwatambulisha ili muweze kujua amefuatana na nani. Nimwombe Shekhe Othman uje hapo utoe salamu, ambaye ni imamu wa msikiti wa Mtoro, msikiti mkubwa, msikiti wenye jukwaa kubwa. Uje uwatolee salamu kidogo, alafu niweze kumkaribisha anayefuatia. Naomba tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mlivyoambiwa, naitwa Othmani Khamis Juma, imamu msaidizi wa msikiti wa Mtoro na mjumbe wa baraza la mashekhe wa mkoa. Nyote Mwenyezi Mungu akubarikeni kwa kuja hapa. Asanteni sana.
Nadhani mmeona jinsi Shekhe Othman alivyokuwa mtu wa protocol. Hiyo ndiyo salamu. Mjumbe wa baraza la mashehe la mkoa, lakini mfahamu kwamba baraza la mashehe la mkoa Mwenyekiti wake ni shekhe wa mkoa. Anayefuatia katika protocol sasa, ambaye ndio atapata nafasi ya kumkaribisha shekhe wa mkoa, vile vile ni mjumbe wa baraza la mashehe la mkoa, lakini pia ndio imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro, Shekhe Abasi Ramadhan, Abasi bin Shekhe Ramadhan. Tafadhali uje ujitambulishe hapa, uwasalimie, lakini ufanye kazi ya kumkaribisha mgeni wetu ili aongee na hadhara hii kwa heshima na taadhima. Karibu sana Sheikh Abbas.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma as-salatu was-salamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Qala subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi: idha jaa nasrullahi wal fath ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa nijitambulishe kama walivyofanya wenzangu kujitambulisha. Naitwa Abasi Ramadhani Abbas. Naweza kujiita kwa namna mbili. Ndio mtumishi mkuu wa msikiti wa Mtoro, napenda kujiita hivyo, kuwa mtumwa wa watu ndio ubora zaidi, au imamu mkuu wa Masjidi Mtoro. Pasi na kupoteza muda mwingi sana na kusema sana, kwa sababu wakati hauruhusu, kwa kuwa na vile vile mjumbe wa baraza la mashehe wa mkoa, nisije nikasahau, ndio title yangu hiyo. Niwashukuru hadhira hii kufika hapa na kulitakia jambo hili kila la kheri, lakini kazi niliyopewa ni kumkaribisha bosi wangu au bosi wetu wa mkoa ambaye twamwombea umri mkubwa sana. Mojawapo katika sifa anayoipata na kuifanya shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam na kutupa nguvu za kusimamia uongozi wa dini ni kuunganisha watu wa madhehebu mbalimbali katika nchi, si tu Dar es Salaam. Amekuwa ni kiigizo chema cha mashehe wengine wa mikoa mingine katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuata mwenendo wake. Amekuja kuwaonesha watu namna gani ya kukaa pamoja. Hii staili iliyopatikana hapa leo mnaiona katika nchi ya Tanzania, staili ya namna hii ilikuwa haipatikani katika staili hivi. Lazima mtafute chimbuko ni nani. Shekhe wetu wa mkoa akatuelekeza na kutufahamisha kuwa watu wa jamii fulani au madhehebu fulani mnaweza mkakaa meza moja mkajadiliana, huku mnakunywa soda, huku mnagonga glasi na huku mnacheka. Mpango mzima huu katika Tanzania ameugeuza kuwa ufanyike kwa njia ya amani na furaha, si mwingine. Na kuelezeni ukweli, mpango huu katutengenezea na fikra hizi. Kila siku namwambia Sheikh wa mkoa, niibie na mimi fikra namna hiyo nitoke nazo mtaani. Fikra zote hizi alikuja nazo yeye, kwamba watu mnaweza mkakaa mkafanya mnakasha kwa kufurahi na kwa kucheka. Tumuombee dua sana, Mwenyezi Mungu ambariki. Pasi na kupoteza muda, nimkaribishe Sheikh wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Musa Salum, ambaye limekuwa ndio jicho la watu wa Dar es Salaam na nchi nzima ya Tanzania. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri, akuzidishie umri mkubwa na hikma zako ziongezeke na busara kubwa ziongezeke za kuweza kuongoza katika nchi yetu ya Tanzania. Sheikh, falitafadhal mashkur. Nikiwa kama mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam kupitia sauti ya Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA, nikukaribisha shekhe wetu, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, falitafadhal mashkur.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah hamdan yuwafi ni'ma wa yukafi'u mazida. Thumma salatu ba'du wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Waheshimiwa viongozi wa wahubiri wa dini zote mbili na wahadhiri wote mliopo hapa, waheshimiwa ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wa Kristo ambao tumejumuika katika mdahalo huu ambao mimi niuite ni mdahalo wa kipekee. Ni mdahalo wa kipekee ambao haujatokea katika nchi yetu mfano wake kwa miaka mingi sana. Nichukue fursa hii kwa kipekee kabisa niwashukuru sana ndugu zetu wa Adventista wa Sabato ambao wametupa fursa hii ya kuja katika eneo lao na kutangaza neno la Mungu. Huu ni ukarimu. Ni ukarimu na ni wema wa kipekee ambao ndugu zetu wameuonyesha kwamba hawana shida na Waislamu, hawana matatizo na Waislamu, hawana matatizo na binadamu. Na sisi kama Waislamu tukaitika pia kwamba Wakristo ni ndugu zetu, hatuna shida nao, tutakwenda katika eneo lao. Huu unaitwa ukhuwatul wataniya, ni udugu wa kinchi, ukhuwatul insania, udugu wa kibinadamu. Pamoja ya kuwa tumetofautiana dini na imani zetu, lakini sisi bado ni ndugu. Ni ndugu kwa maana ya kwamba ni ndugu wa nchi moja, lakini pia ni ndugu wa baba mmoja mama mmoja, Adam na Hawa, japokuwa tumetofautiana imani zetu. Na leo nataka niseme wazi, yule ambaye atakayesema Wakristo na Waislamu wana uadui, huyo ana lake jambo. Hawa ndio Waislamu na hawa ndio Wakristo, wamekaa pamoja, wanazungumza kwa namna nzuri. Wajadiluhum billati hiya ahsan. Nimshukuru sana kiongozi mkuu wa kanisa hili la Wasabato, Askofu Walwa Malekana, ambaye ni mjumbe wangu wa kamati ya amani. Yeye ni rafiki yangu sana, na angekuwepo leo hapa Askofu Marekana, ningeambia rafiki yangu hebu slim kidogo, na tungempata Bishop yule Marekana, nadhani hao wengine rahisi tu. Bishop Marekana ni mtu wa mahusiano sana, ni mtu wa mahusiano sana. Ni mjumbe wetu katika kamati yetu ya amani ya Dar es Salaam na ile ya kitaifa. Anaendelea kufanya kazi kubwa sana katika mahusiano kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Leo tumeingia eneo hili la kanisa. Nakumbuka Sayyiduna Umar, Amirul Mu'minin, kiongozi Waislamu alipoingia kanisani pale Palestine, katika Kanisatul Qiyama, katika zama za Saidina Umar, alipata kuingia katika kanisa kubwa liko mpaka leo pale Palestine, na alikaribishwa na baba askofu pale kanisani, wakifanya mjadala na kuzungumza kwa namna nzuri, Amirul Mu'minin na askofu katika Kanisatul Qiyama. Na ulipofika wakati wa swala, kwamba sala wakati wake umefika, kwamba Muislamu huyu Amirul Mu'minin anataka kuswali na watu wake, baba askofu alimkaribisha Saidina Umar aswali katika eneo la kanisa. Akamwambia, sali tu, kiongozi wa Waislamu, swali hapa. Saidina Umar yeye wakati ule akasema, hapana, nikiswali hapa baadaye Waislamu wanaweza kudai kwamba makanisa ni yao, sitaweza kuswali. Lakini alisogea pembeni akachora alama fulani, kisha akaswali katika eneo la kanisa. Na eneo lile limejengwa msikiti ambao unaitwa Masjid Umar ila al'an Palestine, mpaka leo, mahala ambapo alisali Saidina Umar ibn al-Khattab. Alikwenda pembeni kwa hoja kwamba nikisali hapa itaandikwa hii kwamba Saidina Umar alisali kanisani, maana yake basi makanisa ni yetu haya, wakati makanisa sio yetu, makanisa ni ya Wakristo. Saidina Umar akasema aende pembeni akasali. Na masala ya Muislamu kuingia kanisani ni masala wadhih, wanawazuoni wameyazungumza juu ya jawaz dukhul almuslim lilkanisa, kujuzu kwa Muislamu kuingia kanisani. Katika sura kama hii anaruhusiwa kuingia, sura ya mjadala ya kuzungumza na ndugu zao wa Kristo. Hawezi kuingia lile ibada basi kwa ajili ya ibada, hawezi kuingia kwa sababu kila mmoja ana mfumo wake wa namna ya kuabudu. Lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna mfumo wenu wa namna ya kumtafuta Mwenyezi Mungu na mimi nina mfumo wangu. Nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Kwa hiyo Muislamu hawezi kuingia kanisani kwa ajili ya ibada, lakini kwa ajili ya mazungumzo na kiongozi wa Kikristo, kwa ajili ya mijadala, kwa ajili ya huduma nyingine za kibinadamu, Muislamu hakatazwi kuingia kanisani. Na ndio leo wahadhiri hawa wameweza kuingia eneo hili kwa sababu wanajua hawakukurupuka. Na hilo nataka nilisemee, maana kuna Waislamu wengine debeshinda, na madebeshinda hayaachi kutika. Mnaweza kunyoshewa vidole sasa hivi mmekwenda kanisani nyinyi. Ni kwa sababu ya udebeshinda wa mtu. Soma vizuri. Nini habari ya kuingia kanisani? Wakristo waliingia katika msikiti wa Mtume na Mtume aliwakaribisha katika Masjid an-Nabawi, Nasara Najran. Mtume aliwakaribisha katika msikiti wake kwa ajili ya mjadala, na wakaanza kujadiliana naye. Na ulipofika wakati wa ibada zao, Mtume aliwaruhusu katika msikiti wake, ikawa wanafanya ibada zao, haleluya, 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 kwa maana halilu halilu, la ilaha illa Allah. Usipate tabu, haleluya haleluya ndio la ilaha illa Allah, halilu halilu, semeni la ilaha illa Allah, Mungu mmoja. Ukisikia Wakristo wanasema haleluya, maana yake wanamtukuza Mungu, ndio maana yake la ilaha. Usipate tabu, soma vizuri tu. Wewe ukimsikia mtu anasema haleluya, anasema anakufuru. Halilu halilu, tahlili hiyo. Sema la ilaha illa Allah. Kwa hiyo wakawa wanasema haleluya ndani ya msikiti wa Mtume, wanamtukuza Mungu, wanamtukuza Mungu.
Sasa ambaye anasema sisi ni maadui ni nani? Wakristo na Waislamu sisi ni ndugu. Na leo Wasabato wameonyesha mfano mzuri sana. Ni mfano wa kuigwa. Mimi ninatamani ningekaa hapa nisikilize. Mpe huyo. Natamani sana, namkumbuka Mazinge enzi zile wamepita watu na wengine. Natamani sana, lakini kubwa ambalo nataka niwahusie kwamba tulifanye jambo hili ikhlasan lillah, kwa ajili ya Mungu. Wakristo na Waislamu, huu mjadala tuufanye kwa ajili ya nani? Tusiufanye kwa ajili ya kutafuta sifa wala kutafuta kusifiwa wala ushabiki. Tukifanya kwa sura hiyo ya ushabiki, hatutapata thawabu wala hatutapata rehema za Mwenyezi Mungu. Hatutapata. Ushabiki tuweke mbali kabisa, kwa sababu hapa tunayaleta maneno ya Mungu, na kila mmoja anachofanya ni kumtamania mwenzake afahamu kama alivyofahamu yeye. Sisi tunatamani nyinyi Wakristo wote muwe Waislamu. Baba Askofu Marekani naye anatamani sisi wote, sio tu Wakristo tu, anataka tuwe Wasabato. Sasa Msukuma huyu, pelekeni salamu mzee Walwa kwamba hapa habatizwi mtu. Kwa hiyo tujadiliane kwa namna nzuri, na mimi nawatakia kila la kheri. Wassalamu alaikum, amani ya Bwana iwe nanyi.